Si muliambiwa ati marriage ni ya mafala, mkajam, mkaanza kupiga messenger.
Lakini achana na messenger before apigwe. Kuna msee nishaisikia akidescribe venye harusi yake inafaa kukua na venye kwake marriage ina sound, nikafeel ni fala. Venye alisema tu nilifeel huyu jamaa naye ni fala.
Hakuna mtu hapo.
Juu kwake achievement yake kwa life ni hiyo wedding, hiyo day venye wataenda ruracio, alipe hizo mashitu, wavae nguo za vitenge, waende hiyo harusi, waende honeymoon.
And they lived happily ever after.
Type of shit. As in venye unaisema bro, ina feel ni kama after hiyo kutakuwa na returns zingine deadly. Kuna do ingine utapata after umefanya hizo shit zenye unataka kudo. Alisound kama mtu mjinga, nikamwambia "Ai," but nikaona save time. Okay, hata amen, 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 amen.
But ni ya kifala, lakini kiplani inaweza kuwa si 100% yes, but kuna some percentage yenye you have to be stupid love ama love stupid.
Na iko hivyo.
Stupid in love.
Ndio hiyo ufala tunasema. Juu mi kuna vitu zizi unikasirisha, no maana si kwangi kwa relationship. Juu siwezi kwa nimetoka hapa, sijafika hata penaenda, ushaniuliza how was your day, ushapiga.
Walisema mapenzi,
Nimelala na wewe, si chill, ndarudi home kwako tena.
Unanifuata fuata, umerogwa nini?
kuna watu walisema mapenzi lazima ndio ukuwe kwa mapenzi lazima ukuwe mjinga.